Pour apporter du fond de nos cœurs et avec conviction l'honneur et la reconnaissance à notre Dieu, car il a fait de grandes choses pour nous tous.
Njuu ya kuleta kwa upana mioyo yetu na hakikisho yote heshima na mashukuru kwa Mungu wetu juu anatufanishia shebote bintu bikubwa.
Je pense que nous ne pouvons parler des choses de Dieu qu'à partir du moment où nous avons vraiment expérimenté personnellement quelque chose.
Mimi nawazia tunaweza kuanza kushuhudia kapa mambo ya Mungu ni kama hakika tunaonja kila muntu ile mambo njo paka vile biku nafika kwa shebote.
Il en va de même pour nous. Nous pouvons parler des choses que nous avons vécues avec lui, expérimentées avec lui, et nous pouvons dire, oh, comme c'est précieux de savoir que Jésus-Christ, il est à moi.
Tunaweza kusema pama mambo ile tulionja naye, tulifua naye, tunaweza kusema ni mwema, ni hakika Yesu Kristo yuko ndani yangu.
Oui, on peut dire cela. Il est à moi, Jésus-Christ.
Nani anaweza kusema vile Yesu Kristo yuko ndani yangu kwa upana moyo wake?
Le dire du fond de son cœur. Il faut avoir vécu une expérience profonde.
Inikufai mbele uishi ile onjo, kama ina vile hawezi kuisema vile.
Sinon, on ne peut pas du tout le dire ainsi. Vous savez ce que les gens disent aujourd'hui, ils rient, ils se moquent du nom de notre Seigneur Jésus-Christ.
Munayua ile bantu beko nasema leo, beko nacheka, banachekelea jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kwetu she inakuwa ya bei na inakuya ya mzuri kabisa, juu tunaonja ile mambo, tunaonja sema ekwapo nani mujima na shetu kutaifa yake na alijifunula kwetu.
Mais pour nous, il est devenu précieux et devenu cher. Nous avons fait l'expérience de sa puissance divine. Nous avons fait l'expérience qu'il est là, qu'il n'est pas mort, mais qu'il est ressuscité et que nous sommes son peuple. Il s'est révélé à nous. Nous sommes tellement reconnaissants. Et je pense que cet après-midi aussi, nous avons toutes les raisons de lui rendre son honneur et de le remercier.
Tuko reconnaissant kwa ile, na mimi nawazia hii magharibi tuko na masababu yote ya kumuleta heshima na kumpikia aksanti.
Encore lire une autre parole.
Mimi naweza kusoma ko tena andiko moya mkifupi ekum Psalm 103.
Dans Psaume 103, David dit ici,
Daudi anasema hapa:
mon âme loue l'Éternel et tout ce qui est en moi loue son Saint-Nom.
nafsi yangu sifu Bwana, byote biko ndani yangu bisifu jina lake.
Psaume 103, le verset 2, loue l'Éternel, mon âme, et n'oublie pas les bienfaits qu'il t'a faits.
Verset 2, sifu Bwana nafsi yangu, ushisabwe bizuri bila nakufanishia.
C'est lui qui pardonne toutes tes qui guérit toutes tes maladies, qui sauve ta vie de la perdition, qui te comble de grâce et de miséricorde.
Ni yeye anasamea makosa yako yote na kutunza kwa magonjwa yako yote, anaokola bujima yako mpotea, anakuyala na neema na rehema, na anakujaza kubuze yako na bizuri, na sawa ntai ekuna fanya nguvu yako inakuya upya.
Qui rassasie ta vieillesse de bienfaits comme renouvelle ta jeunesse. Je laisse ici cette précieuse et merveilleuse parole de Dieu.
Kushimamia hapa na hii sauti ya bei ya Mungu.
Louez l'Éternel, mon âme, et tout ce qui est en moi son Saint-Nom.
Sifu Bwana nafsi yangu na vyote biko ndani yangu bisifu jina lake takatifu.
Je pense, chers frères et sœurs, que nous avons nous aussi des raisons de louer et de remercier Dieu pour tout ce qu'il a fait pour nous.
Mimi nawazia banduku na badada na shetu kuna sababu ya kumsifu Mungu, kumshangilia Mungu jua ile alifanya ndani yetu na alitufanishia, alisamea makosa yetu, alitufungula na tutosha mu matari yote, magonjwa yote, na tunakuwa batoto ya Mungu.
Car il a pardonné nos péchés. Il nous a libérés, délivrés et rachetés de tous les afin que nous puissions les enfants de Dieu. Et c'est pourquoi nous avons la joie en nous. Est-elle en nous?
Kwa maana tuko na furaha mingi ndani yetu.
Oui, nous pouvons le dire avec un amen joyeux.
Eske ile furaha iko ndani yetu au hapana?
Peut-être que cela semblerait étrange aux gens qui entendent cela.
Tunaweza kuisema na amina ya furaha kabisa. Inaweza kushangaisha bantu kama banashikia vile tuko nasema, lakini kuku bantu hapa bale manzambi yao banesha kuisamee na banayua bali bakombola munini, Mungu alibatosha wapi, alibachomona wapi.
Mais il y a des gens dont les péchés sont pardonnés et qui savent en quoi ils ont été délivrés. Je suis ici.
Mimi nawazia na mimi naweza kuishuhudia hapa na shebote tuko hapa.
Et nous tous qui sommes ici, le Seigneur nous a délivrés, il nous a fait passer de la mort à la vie.
Mungu alisha kutukombola, alitutosha kulufu, anatupa bujima, njoo yenyewe ya mafaa banduku na badada, paka vile tulishikia asubuhi, paka vile nduku Bosworth alisema sema mishi kufwe.
C'est ce qui est intéressant, frères et sœurs. Comme cela encore dans le comme l'a dit le frère Bosworth, je ne meurs pas, mais je traverse je traverse encore ce que j'ai cru.
Nduku Bosworth anasema mishi kufwe, niku natambuka nikaonje bile miliamini.
Et c'est ce qui est là notre foi. Nous traversons pas. Nous traversons Dieu pour vérifier.
Na njo paka vile na kwetu na she, kama tunakufu tunaenda ile ngambo, ni njo tukaone bile tuliamini hapa, na ni kule njo tukunaingia mbujima milele.
Pour tableau de Dieu de c'est là. La vie éternelle. Louons et remercions Dieu. Levons-nous maintenant et remercions
Tusifu na tushukuru jina la Mungu, tushimame njo kumsifu, kumutukuza.
Père Céleste, nous te remercions ensemble.
Baba aliye juu, tunakupikia aksanti pamoja vile unaturuhusu tupatane tena hapa Bwana.
Permettre de nous réunir à nouveau ici. C'est si merveilleux pour nous que nous puissions toujours venir et que tu nous Seigneur, approcher.
Kwetu ni ya bei kabisa na kwetu ni ya mzuri kabisa. Kila mara kuyapa uneturisha na mwisa.
Nous te bénir, Seigneur. Et tu nous as déjà bénis.
Tunaomba Bwana utubariki na onesha kutubariki, unapenda kuendelea na kutubariki Bwana.
Et tu veux continuer à nous bénir, Seigneur. Nous remercions pour ta précieuse et sainte parole.
Tunakupigia aksanti juu ya neno lako takatifu, tunakusifu, tunakutukuza Bwana, njoo yote ulitufanisha na ulifanya ndani yetu.
Et nous te demandons Seigneur, pour tout ce que tu as fait pour nous, en nous, que notre sauvegarde loue ton Saint-Nom.
Ndio Bwana, nafsi yetu ikusifu, ikushukuru na tukuza jina lako takatifu juu unetuchomona mupotevu na uliatuandika mkitabu yako ya bujima, njoo wakati na milele yote.
Car tu nous as délivrés de la perdition, Seigneur. Et tu nous as sortis pour le temps et pour l'éternité. Alléluia. Amen.
Haleluya, mujina lako, amina.
Que le Seigneur soit loué et remercié
Bwana wetu asifiwe na atukuzwe juu ya neema yake
pour sa grâce dont nous pouvons toujours faire l'expérience.
ile kila mara tunaweza kuanza kuonja.
Nous avons certainement tous déjà ressenti la présence de Dieu.
Shebote tulisha deja kusentir presence ya Mungu,
Nous sommes heureux que Jésus soit vivant et qu'il nous ait rendus vivants.
tuku na furaha vile Yesu ni mujima na alitupa na she bujima,
Et celui qui a fait cette expérience dans sa vie
na ulalifanya hii onjo yake maisha
voit s'accomplir la parole du Seigneur.
e kunaona hii sauti ya Bwana kutimiza
Si ceux-ci se taisent, les pierres,
juu kama bananyamasha hii maibwe yo italalamika,
si ceux qui ont été rachetés par le Seigneur n'ont pas de louange et de reconnaissance,
kama bale Bwana alikombola abana abamusifu abamushukuru, ni nani atamwimbia?
nous sommes reconnaissants pour chaque occasion que nous avons ensemble sous le
Nani atamshukuru? She tuko na mashukuru juu ya kila wakati ile Tukunapatana njo kwa kushikia sauti yake.
Quelques pensées
Kuku mawazo
en lisant la parole d'introduction
mukusoma sauti ya kumwanzo
m'ont interpellé et c'est en rapport avec Luc 2,
ili ni bamba inambatana na Luc 2 na Apocalypse 4 na Apocalypse 19.
4 et 19. Lire Apocalypse chapitre
Mbele milipenda nisome Apocalypse 4 zaidi zaidi ku verse yake 5.
à partir du verset Apocalypse chapitre 5, je voulais dire chapitre 5.
Apocalypse 5 kuanzia ku verse 6.
Apocalypse chapitre 5.
Apocalypse 5 ku verse 6.
Alors je vis au milieu
Na miliona mukachikachi kachikachi ya kichi na bile viumbe bya biine bya hai na kachikachi ya bale bazee miliona nkondolo mwene kushimama sawa alikuwa mwene kuchinjwa, alikuwa na mampembe saba na macho saba,
égorgé. Ce sont les sept
na ile macho saba ni ile maroho saba ya Mungu ile
s'en alla et prit le livre de la main droite de
iku Mungu anatuma dunia mzima. Na nkondolo alienda kubeba kitabu mkono wa kuume ule alikuwa mwenye kukala pa kichi. Wakati alibeba ile kitabu, bile biumbe ine na bale bazee 24 ilinama mbele ya ule nkondolo.
mer devant l'agneau.
Kila mmoja wapo alikuya na harpe na kikombe kia zahabu na bikombe vya dhahabu byene kuyala manukato iliyokuya maombi ya batakatifu.
Chantèrent
Na balianza kuimba mwimbo mpya ikunasema, unastahili kubeba kitabu na kufungula ile mihuri yake, kwa maana ulichika kufwa na unamkombolea Mungu kwa damu yako bantu ba mukila kabila, mukila lugha, mukila taifa na mukila nchi, na unebafanya bafalme na bakuhani juu ya Mungu wetu,
prendre le livre et d'en ouvrir racheté pour des hommes de a fait d'eux des notre Dieu. Ils règnent.
Na batatawalaka sawa bafalme pa dunia.
Lors de l'ouverture du livre,
Wakati balifungula kitabu kya mihuri saba, ni bale bazee 24 na bile biumbe ine baliimba hii mwimbo mujina ya bale bote bataokolewa.
les 24 anciens et les quatre êtres vivants chantaient ce cantique au nom
Balionesha, ilikuwa ni kionesho, barepresente bale batakombolewa mu mataifa yote, makabila yote. Na mu Apocalypse 19 njo andiko ya asubuhi ilikuwa ni karamu ya harusi. Kisha banasema ku verset 1, kisha ku verset 6, Apocalypse 1, Apocalypse 19 verset 1. Kisha ile ndishikia makelele inafanana na makelele ya bantu bamingi sana, balianza kulalamika kumbingu, aleluya, okofu, utukufu na uwezo ni ya Mungu wetu.
la appartiennent à notre. Ensuite, le verset 6.
Kisha ku verset 6,
Et j'entendis un bruit
na milishikia makelele ya bantu bamingi sana inafanana na makelele ya mai ya mingi kabisa na makelele ya mungurumo ya nguvu sana, wakati balisema aleluya, Bwana Mungu wetu wa uwezo yote anaingia muutawalo yake.
semblable des grands Ce qui m'intéresse ici,
Ile inaniinterese hapa ni sifa
qui a toujours eu lieu
ile inekalake kunafanikaka wakati ile Mungu anafanya mambo ya kushangaisha.
a laissé se produire quelque chose de très spécial.
Mungu anafanya mambo ya kushangaisha.
Au moment où la naissance
Na hapa mimi nakumbuka wakati balitangazaka kuzalikwa kwa Yesu Kristo hapa pa dunia.
sur terre. Il est dit ici, chapitre 2, verset 9, et voici un ange
Banasema hapa mu Luc 2 ku verset yake 9, na tazama malaika wa Bwana alibonekania na utukufu ya Bwana iliangaza pembeni yabo, balitetemeka sana.
gloire du Seigneur
Munayua mwe bote ya habari hii tukunasoma, tunasomaka kila mwaka kuisoma fashote lotenda njo kushikia sauti ya Mungu.
cette histoire
Lakini
une fois l'annonce
kisha kutangaza kwa malaika, kisha malaika kusema,
quand l'ange toute la chorale céleste
kwaya yote, korali yote ya kumbingu ilianza kuimba mimbo.
soit.
Haikwenee kutangaza bule, lakini kisha bote balimba.
Ensuite, tous donnaient le chant. Et en fait, j'ai déjà remarqué, il y a
Na menesha kuremarke kunapita mashiko kiloko njo paka vile rifikia na bachunga nkondolo wakati Barenda ku Bethlehem, balipashi kwenda kushuhudia, banasema tunapata mambo mpaka vile yote balitutangazia, mpaka vile balituonesha yo.
Témoigner, nous avons trouvé tout comme cela nous avait été dit. Et ensuite, il est dit ici, dans Luc 2, au verset 20, mais les bergers s'en retournèrent, glorifiant et louant Dieu
Na kisha wanasema pa mu Luc 2 ku verset 20, na bachunga nkondolo baliluria bekuna sifu na bekuna tukuza Mungu juu ya yote ile barishikiaka na yote ile bariona iliambatana na yote ile bamalaika bariboneshaka.
ce qu'ils avaient entendu, ce qu'ils avaient entendu et qui comme les anges. Les armées célestes ne seuls à louer Dieu.
Majeshi ya kumbingu haikuwa paka bo benye njo barisifu Mungu, lakini na bale barishikia ile ujumbe pale balienda kuona ile Mungu alifanya na balivumbula ya kusema ile balibonesha
Ceux ont entendu ça, d'aller voir ce que Dieu avait fait et ont constaté qui nous avait été dit avait été accompli à 100%.
ilitimiza inambatana 100% na ile balibonesha.
Leur Ils ont formé leur et loué et participé aux louanges
Bote baliimba, balitokelea chorale, baliimba, balisifu,
de notre Dieu.
balisifu Mungu wetu.
Qu'allons-nous dire à sujet de ce sujet?
Tutasema nini pa mambo?
Nous avons entendu si puissant de notre Dieu à notre époque.
Tulishikia tangazo ya uwezo kabisa ya Mungu wetu mwi wakati yetu.
Nous avons entendu la parole des anges, la parole de Dieu, la parole des prophètes.
Tulishikia masauti ya bamalaika, sauti ya Mungu, sauti ya banabii.
Oui, nous avons entendu tout ce que Dieu a voulu nous faire entendre en ce temps.
Ndio tulishikia yote ile Mungu alipenda, ile yote Mungu alipenda tufahamu mwi wakati.
Mais quand est-ce que la louange éclatera
Lakini mimbo sifa itaanzaka shukani na shetu mwimbi ni paka pale tukivumbula sema yote inambatana na vile alituonesha pale.
Nous nous rendons faire. Tout cela est exactement comme il nous a été dit. Non, il ne nous reste plus rien d'autre à faire que de nous joindre à la louange
Kile kitabakia kwa cha kufanya ni kuchangana na shei mimbo yetu ichangane na bale boti baripataka na bonema ya Mungu na bo barishiriki kukazi yake hapa pa dunia.
qui ont reçu la grâce de Dieu et qui ont part action. Maintenant quelque chose de similaire ici.
Tuku na mambo yenye kufanana na hii mu Apocalypse, wakati kitabu barikibeba mu mkono ya ule alikuwa mwenye kuikala pakichi, kulikuwa deja mambo munene ilifanyika mumbingu.
Lorsque le livre pris des mains de celui qui était assis, il y avait déjà un mouvement des quatre, et il est dit ici, chanter un cantique.
Bazee 24 bile biumbe ine banasema pa barimba mwimbo mupya.
Et puis plus tard, quand la réalisation
Na kisha wakati mambo ilitimiza, siri ya Mungu ilitimiza, na biote bilikuwa mukitabu ya siri ya masiri mukitabu.
de Dieu était contenue dans le livre mystérieux,
Wakati yote itatimizwa pale tutachangana nabo bote shebale tulishiriki, tulionja ile Mungu alifanya.
nous nous joindrons tous à eux. Nous, ce que Dieu a fait.
Eske munaona ni mambo kani kunafanyika?
Un parallèle, mais c'est une
Mishipende kusema ni mambo inambatana, lakini ni kulinganisha kwa mafaa.
merveilleux. Il y a l'annonce de ce que Dieu avait prévu pour l'humanité.
Hapa peko tangazo ya Mungu ile alitayarishaka bantu tangia mwanzo, ni kusema tujua sema ukombozi kupitia Yesu Kristu Bwana wetu.
Rédemption par Jésus-Christ. Il y a eu là le chant de louange des armées
Na pale palikuwa mimbo ya majeshi ya kumbingu, na kisha
Et plus tard, l'accord dans la louange de ceux qui ont le message divin par l'intermédiaire de la bouche des anges qui y sont allés et qui ont vu les choses
kulikuwa tena bale balisifu, bale balimba, bale balishikia ujumbe kutokea ba malaika ile baliboneshaka. Pale balienda banakutanisha mambo paka vile baliboneshayo,
telles que
paka vile ba malaika baliboneshaka
avait été annoncé. Lorsque le livre, la fut pris par l'agneau, les louanges commencent on savait le plan de notre Dieu.
pale baliona. Kuna wakati kitabu cha ukombozi pale nkondola alibeba, mimbo ilianza mumbingu. Juu baliyo asema kutimiza kwa maplo ya Mungu kuna karibia,
Et tous se mirent à louer.
na bote balianza kusifu na kushukuru.
Tous les rachetés
Na kisha bale bote bakombolewa balichangana na ile mimbo yote.
à cet immense chant de louange. Que sera ce jour-là lorsque tous
Itafikaka je ile shiku sho bitakuwa je shiku tutakuwa she bote pamoja pamoja na Bwana, kutokea ku nord, ku sud, ku est na ku ouest, na tutaimba hii mimbo ya sifa ya mwana kondoo, na tutasifu jina la Bwana Mungu wetu ule alionekana wa uwezo wa utukufu kwetu.
du sud nous entonnerons de louange et louerons le nom Seigneur qui s'est montré merveilleux et glorieux. Nous avons constaté que tous ceux qui ont été la grâce de Dieu, le résultat de l'action de Dieu dans leur vie a été
Shei tuliona sema bale bote balipata neema ya Mungu, bale bote balipata neema ya Mungu.
de louange
Balianza kuvumburika kwa mimbo ile ilianza kutoka maro yabo, inafungula milomo yabo. Tunakalaka tukunashikia mimbo ya sifa ya Maria na tunaiwa shebote. Ni nini ilichangamusha ile mambo yote? Ni nini ilisunkumuna ile mambo yote? Tukunashikia mimbo ya Zakari ule alipasuka na masauti ya kinabii. Tukunashikia mambo ya Simeon ile alianza kusema.
De ce qu'une Anne
Tukunashikia ile Anne na ye alisemaka mwekalu.
avait. De personnes étaient des gens
Ilikuwa ni bantu baje? Ilikuwa ni bantu bali
gracieusement visités par Dieu.
balipata neema, Mungu alibatembelela kwa neema yake. Ni bantu bali balishikia sauti ya malako mwile wakati yabo na baliamini. Ni bantu bali balipokea sauti ya Mungu mioyo yabo.
Ce n'était pas
Aikukuye bantu asema ba upekee namuna yabo ya kama ne bangaria kumacho, lakini balikuwa bakipekee, ni balikuwa bakwachana.
à partir du moment
Ni pale Bwana aliwezi kujifunula kwabo, na ile nayo tulisema wakati ya tangazo,
et la gloire divine
mwangaza na utukufu ya Mungu ilionekanaka mubushiku bwangiza kabisa. Njunya ni kuandika sema bale banchunga nkondolo balianza kuchunga bankondolo yabo mukachikachi ya bushiku, na pale haikukwe tena bushiku kwabo, juu ile kuangaza kwa utukufu ya Mungu ilibafunika mkatikati ya bushiku.
au milieu de la nuit,
Mwangaza ya nguvu sana ya utukufu ya Mungu ilibaonekania,
était avec ceux qui entendaient
ilikuya na bale bote balishikia ile tangazo. Eske inachana leo? Eske haina njo vile bingu nafanyika leo? Bantu bale bene kuikala mungiza banaona mwangaza munene, na she tuko na furahi njua hii mambo yote ilitangulia kufika, na ili mara mingi inekalaka inetufanya tunaanza kuonekana sa tuku batoto kiloko, na hakika tuku batoto ya Mungu.
Nous réjouissons
Na maandiko takatifu inasema kama mkuye sa batoto kidogo amuwezi kuingia mufalme ya Mungu.
Ah, si nous pouvions nous réjouir
Kama tuwezi kufurahi na ufurahi ya upana na furaha ya moto, furaha ya kutokea ndani ya Roho Mtakatifu juu ya ile Mungu alifanya mwi wakati.
Nous ne savons pas si les bergers
Atuyui kama bachunga kondolo baliweka kuimba, lakini tunayo atu kintu kimoya tu, barishikiaka ile tangazo, barishikiaka ile tangazo, barishikiaka sifa mimbo ya bamalaika, na pale
étaient silencieux en eux. Ils ont
mbele abo kushikia balikwaka bakimya, baliweza kukumbuka, baliweza kwanza kukumbuka ile masauti yote, lakini pale balienda banaona mambo inafanyika paka vile baliboneshayo tokea mbingu, Tokea mbingu Kwabo ilienea.
le ciel. C'était fini pour eux. Ils ont alors eu leur chorale.
Pale bo benyewe balikuwa na korali yabo,
Ils ont parcouru leur route avec
balianza kuimba njia mzima na furaha mzima juu banabo balingia balishiriki kuile ilianza kutimizika mwile wakati. Wakati kondolo alibeba kitabu tokea mikono ya ule alikuwa mwenye kuikala pakichi ya enzi, kulikuwa mambo ilifanyika mumbingu, mimbo ilianza, baliiwaka sema Bwana analamuka njoo kumaliza kazi yake, njoo kutimiza ili alikuwa anesha kukulaka.
Ils savaient réaliser prévu.
Munayua kwa bale bote baliweza kutangulia kakona ile Mungu alikuwa anesha kubeba sawa mupango mu mapla yake.
Tout ce qui pouvait La foi savoir
Ilikuwa ni imani ilianza kutangulia kubafundisha
décider
ile Mungu ya sema ile Mungu alibeba sawa mupango ataifanya, hakuna kintu inaweza kumshindwisha au kuibadilisha ile mambo. Ilikuwa ni sifa fashi yote ile Mungu alianza kufanya mambo. Munaweza kuisoma mkitabu ya Luke,
pas seulement écrit
mule utapata amo banaandika
que l'ange a parlé à Marie ou à Zacharie.
Abandike mpaka hii mambo mbili bula sema alionekania pule malaika na Zakari, lakini banasema mukiro alisema mambo ya hivi na aliwezi kusema
En Dieu mon sauveur,
roho yangu kuna shangilia Mungu mwokozi wangu juu anangalia Unyenyekevu ya kijakazi wake, na analeta wokovu kwa taifa yake ya Israeli.
qu'il a Parce que toujours ainsi dans cette direction. Personne n'avait plus besoin de lui dire.
Na akukwe muntu kwezi kumwendea kumuonesha sema Damari unaweza kuombako pa ile mambo ile.
Aussi.
Akukuwa kumsukuma pa ile mambo ye moyo fu mwimbo ilipomoka, ilianzia ndani inatoka kumilomo. Mashukuru ilitokea ndani. Akukwe muntu mashukuru, akukwe muntu akumsukuma Zakari kumuonesha sema Zakari eske aoneko na wewe unaweza kuombako. Akukwe muntu akumsukuma pa ile mambo. Juu ya nini?
Dieu nous fait grâce.
Kama Mungu anatufanya neema na anatutimizia kutimizwa kwa neno lake mwi wakati kuku mambo moya ya sasa itanza muyeturu na sifa mimbo itaanza pa milomo. Tulishikia mwile sauti ya kumwanzo ushisabu bintu bikubwa bile wa milele anakufanishia.
Parfois nous oublions
Mara mingi tunekalaka tuku na sabwa na tunekalaka tukuneimba mwile mwimbo asema tuku bakusabu na bazaifu, lakini kila mara bekune tukumbushaka banasema njoo Zakari sema alijazwa na Roho Mtakatifu, alisema hivi masauti ya unabii sema Bwana wetu asifiwe, Mungu wa Israeli.
les dits de Zacharie rempli du prophétique. Soit le Seigneur Ce n'était pas une plainte.
Haikukue kudididia, haikukue maombolezo, ilikuwa ni ufunulo ya unabii ya Mungu mzima katikati yabo, na bale bote balishiriki balikuwa mwile mambo na bo njo paka vile balimuoneshaka Bwana na balimutoleaka ile ilikuwa muyabo mioyo muyabo maroho, bali mupelekea ile ilikuwa muyabo maroho juu ya mashukuru ya ile baraka, juu ya ile mambo Mungu alibafanishia.
Ce qu'il y avait dans leur cœur. C'est quelque chose
Kisha mu Apocalypse muko mambo ya uwezo, ni mambo ya kushangaisha.
de si merveilleux au
Apocalypse 4 tukunasoma habari ya ule mwenye kukala pakichi mwangaza mwanza nkongolo pakilwa kichwa,
ciel au-dessus de sa tête de l'ouverture.
Na kisha bekunasema yula kufungula mihuri saba.
Déjà autrefois,
Kama mwile wakati mbele kufungula kitabu baliitangaza, mbingu mzima iliingia mwile mambo.
signalé
Na shei tuko nakumbuka sema mbele kufungula mihuri saba kulikuwa mambo ya kufanana na ile
ce qui s'est passé pour les bergers dans
juu ya bachunga nkondolo mama shamba.
la gloire de Dieu.
Wingu ya utukufu ya Mungu ilishuka, bamalaika saba balikuwa pale, na hii tangazo baliileta sema wakati ya kufungula hii mihuri saba inafika.
Cela signifie pour nous
Kwetu shei ni kusema iko na maana sana kwetu leo kupita juu tunayua sema wakati Mungu kunafanya mambo, mbingu yote kukumkongwa ile mambo, na ile Mungu kunafanya pa sasa ekunifanya hapa pa dunia pa sasa, na kwa ile tuko na furaha sana mwi wakati yetu mihuri saba baliifungula, masiri ya Mungu
les mystères dévoilés. Ceux qui le voient
baliifunula yote, na bale bote balishikia na kuona kile kitabakia, kile banaweza kwanza kufanya ni kumupikia tu Mungu aksanti, kumshukuru juu ya neema yake ile kunafanishia ndani ya batoto ya bantu. Simeo alikuwa mwekalu pale pale, alichofwa, anabamba mtoto Yesu mu mikono.
s'approche On ne sait même pas
Atuyue kama aliombaka, kama kwa heshima aliweza kumbaka, eske dada, eske munirehemu dada, eske so bintu bitu tunashikiaka au bintu tukunaona leo abisemi kitu. Maandiko takatifu wewe nashuhudia, nasema aliongozwa na Roho Mtakatifu, Aliingia mwekalu.
par l'Esprit dans le temple. Il ne s'est pas soucié
Ashikwe na huzuni, ashikwanze kuhangaika bakuhani beko nafanya nini, ubie bascribe beko nafanya nini. Kwake ilikuwa ni mambo ikunamfuata kile roho ikunamuonesha juu roho ilikuwa inaisha kumfunulia sema atamonaka Kristo, na wakati alimona kwake ilienea.
C'est fini pour lui. Il a pris
Alimubeba mu mikono yake na alisifu Mungu na alimutukuza.
il a loué
Shiwe kama aliombaka asema muniruhusu niseme kwa mambo
avant qu'il ait pu demander.
Mbele ya ye kuomba ruhusa, mambo ilikuwa deja inaisha kwanza, Na aliomba, alisukumwa na Roho Mtakatifu.
Était déjà là et il priait. Il avait un N'est-ce pas?
Anasema Bwana njo alikuwa na Bwana yake mikono mu mikono yake juu banaandika sema leo mumuji ya Daudi Kristo Bwana banimizalia.
Je les mets dans les mains, dans ses bras, car il est écrit, aujourd'hui, dans la ville de David, le Christ, le Seigneur, vous est né. Et ensuite il dit, Seigneur, maintenant tu laisses ton serviteur partir en paix.
Na kisha anasema Bwana, acha sasa mtumishi wako ende msalama, juu macho yangu inaona wokovu ya Mungu.
Mes yeux ont vu le salut de Dieu. Les bergers partirent dans une paix profonde.
Bachunga nkondolo bariende na salama ya nguvu kabisa, na balisifu na kushangilia Mungu.
Ils louèrent et chantaient Dieu.
Simeon naye alisifu na kushangilia Mungu.
Louait et glorifiait Dieu. Marie dit, mon
Maria naye anasema roho yangu, nafsi yangu inashangilia na sifu Mungu.
en Seigneur. Et le Saint-Esprit il fait de même.
Luke 1:47. Na Zakari na yeye njo paka vile naye alifanya mambo ile inaanza kufanyika ndani yake, alitosha kwa kino, alifungula roho yake na kino yake na masauti ya unabii ile Roho Mtakatifu alianza kusema, ilianza kutoka yake kino.
Et même ouvre son cœur et sa bouche et des paroles prophétiques s'exprimer de sa bouche. Et si vous voulez vous attarder là-dessus, vous pouvez lire
Na kama mnatafuta kuhangaika pa ile mambo, unaweza kusoma
après chaque phrase, trouver verset parallèle dans la parole prophétique de l'Ancien Testament.
kila andiko, mutaona andiko parallel mu maprofesi ya Mwagano la Kale, sema Zakari na Mari na Simeo bile balisemaka ilikuwa nini?
Les deux, et aussi Marie, et aussi Simon ont prononcé. Qu'est-ce que c'était? L'esprit qui était sur les prophètes, c'est sur ceux qui, à l'époque de la parole prophétique qui sera annoncée, qui sera et ça,
Ilikuwa ni kusema ile roho ilikuwa na banabii iko tena yulu ya bale bekunaishi ili kutimiza kwa ile sauti ya unabii ya bale bantu ya banabii pale kunatimiza. Banayua ni andiko kani batasema, ni andiko kani batabeba pale ile mambo ikunatimiza, ile maunabii kunatimiza.
décidé lui,
Na ye ashikwezi kusema munitumie ko muntu mwa hapa anayua maandiko, inafai nimuulize hii andiko ikufashikani.
moi ici, ce passage était déjà écrit dans son cœur.
Bo ile maandiko ilikuwa ni kuandika ka deja mu maro yabo, junjo vile Mungu alikuwa anisha kusema mitaandikaka sheria yangu mioyo yabo na miteiwekaka mu mawazo yabo, mu yabo mawazo, na mite bafanya batakuwa bantu beku natembea mu yangu manjia.
Car c'était ce que Dieu l'a dit. J'écrirai ma loi dans leur cœur et je mettrai leurs pensées pensées et je ferai d'eux gens dans. Et puis nous arrivons,
Na kisha tunafika sasa kufunulu, na hapa tukunaona mkifupi mambo kani kunafanikaka,
nous avons déjà un bref aperçu de ce qui se de ce qui se passe.
mambo kani kuna ilifanika na itendelea na kuanzaka kufanika mu utukufu ya kumbingu.
Continuera de se passer. Que l'agneau a pris le livre pour ouvrir les sceaux.
Wakati nkondolo alibeba kitabu jwa kufungula mamiuri, mbele ili banaandika sema simba wa kabila Yuda aliwina juu abebe kitabu na afungule ile miuri na afunule bintu bile bikuine kuandika mule.
Avant cela, il est déjà écrit, le lion de la tribu de Juda vaincu prendre le livre, en ouvrir les sceaux et révéler les choses qui sont écrites. Et lorsque cela a été annoncé, il s'est passé quelque chose autour de 24 anciens
Na pale ile mambo barisha kuitangaza, kulikuwa mambo ilifanyika kumpembeni ya kichi, bale bazee 24 na bile biumbe ine bote barinama baritenka, njo ile mambo inaanza kufanika.
tous, tout était bouleversé par
Sasa bitakuwa kaji wakati bale bote batakatifu bale Mungu alisha kukubali alibariki, pale batakusanika bote mtukufu ile shiku.
lorsque tous les béatifiés et les saints seront réunis dans la gloire le grand jour. Il est dit, il est si merveilleusement ici, fou.
Ni banaisema hapa munamuna ya mzuri kabisa, sema kunji ya bantu mingi sana, na mirishikia makelele inafanana na makelele ya bantu ba mingi sana.
Entendu bruit qui ressemblait aux acclamations d'une grande foule.
Apocalypse 19 verset 6.
C'était aussi quelque chose de puissant
Ilikuwa ni mambo ya uwezo
et d'accablant.
na ya kutenkesha.
Et qui étaient rachetés? Ces rachetés, c'était des gens qui vivaient ici-bas et qui de leur avaient reçu la de leur Dieu,
Aba bakombolewa ni banani? Ilikuwa ni bale bantu balianza kuishi umu dunia, lakini pale balikuwa bengariki bajima, balipata neema, balichika neema ya Mungu wakati Mungu alibatembelelea, na balishiriki kuile Mungu alianza kufanya mwakati yabo.
fait qui n'avait qu'un désir pour être finalement aujourd'hui sauvé.
Haikukwe bantu tu bule balikuwa bule na amu bule ya mzuri, lakini kusema kisha maisha baokolewe, kisha maisha yabo baokolewe.
Lorsque les gens
Hapana, ilikuwa ni bantu mutele ya Mungu balipokea pale beko bajima neema yulu ya neema.
reçu grâce sur grâce,
Ilikuwa ni bantu bale banaanza kushikia sauti ya Mungu, balianza kuitumikia na balianza kutembea mu manjia ya Mungu mpaka na pale bengie mutukufu, mpaka na pale balingia mutukufu.
et dans la voie de Dieu, jusqu'à ce qu'ils entrent dans la Nous savons que a préparé quelque chose de tout à fait merveilleux pour
Tunayua sema Bwana alitengeneza, alienda kututengenezea mambo ya mzuri sana, na wakati atarudia inakaribia, inakaribia sana.
l'heure très. Nous pouvons nous crier les uns aux autres.
Tunaweza kulalamikiana kusema Bwana kuna kuya hapa sasa, na ule kunashikia aseme kuya, na ule kuna mashikio ashikie, na yeye akuye akunywe mai ya bujima pasho kulipa.
Le Seigneur vient bientôt. Et celui qui dit, et celui qui a des oreilles, et qui boit de l'eau de la vie gratuite. Nous avons en effet entendu parler de ces choses merveilleuses de ce week-end,
Tunaisha kushikia Paima mambo yote muijume,
le Seigneur lui-même
Bwana imoya
a pris soin de son peuple. Il a appelé les
aliita bake, aliangaikia bake, aliita bake kutoka njuni bake,
nous a rachetés comme nous
alisha kutukombola paka vile tulishikia na paka vile tulisoma, alisha kutukombola
Dieu, par son sang
juu ya Mungu kwa damu yake ya bei takatifu, juu tukui bafalme na bakuhani ba Mungu wetu.
de notre Dieu. Oh,
O damu ya bei
si précieux Dieu sont un
kwa macho yangu, njo vile mwimbaji mmoja naimba sema, bila damu ya kondoo hakuna usamehe zambi, hakuna usamehe mazambi, Hakuna usamaha bintu bile tuli bibaya bya yetu maisha, lakini kupitia damu ya kondoo, damu yote, nzambi yote baneijima, baneisamehe, baneipangusa.
des péchés dans notre vie.
Ule anamwona Yesu pa musalaba kwa imani, pale pale batamutunza, atatunzwa pale pale, mpaka vile ule muuaji mjanja alimuoneshaka Bwana, anasema unikumbuke wakati utakuwaka mfalme yako, na alipata ijibu, leo leo hii utakuya na mie muparadiso. Kama tunaita jina la Bwana leo, ate tujibu leo leo. Na kama tunaomba leo usamaha juu ya mazambi yetu, eko nasema leo mimi nakuonesha nzambi yako na wovu yako na kusameheyo. Asiseme wende utakuwa kesho, hapana. Ye kunasema kwa bale bote beko nakuya kwangu shitakatala hata moya.
N'est jamais arrivé auparavant.
Ile ayafanyaka vile yanasaidiaka bote na ye kunapokelea bote bale beko naenda kwake.
Apocalypse 19, passage de l'Écriture.
Hapa mu Apocalypse 19 muku yandiko njo andiko ya asubuhi tukunaona, njo andiko balitusomea asubuhi, sema bale bote batengia mukaramu ya rusi ya mkondo ya mwana kondo katikati yabo
De leur bouche,
tokea bino yabo barishikia mimbo inafanana na makelele ya mai ya mingi kabisa na makelele
qu'est-ce que c'était?
ya mamguruma ya mingi sana.
Devant le trône,
Ilikuwa ni nini? Ni nkunji ya bantu mingi sana mbele ya kichi ya Mungu, bale pa na sauti moya balianza kusifu, kumshukuru Bwana, kumupikia Bwana aksanti ile alistahili.
Plainte
Haikukwete na maombolezo ya kulialia, mambo yote ilikuwa inaisha kwisha mpaka vile tulishikia.
essuiera toute larme
Bwana atapanguza machozi yote mamacho yetu na atasema mushirie tena, mambo yote inaisha.
Avez vaincu puissance du sang de la parole
Mulisha kuwina kwa uwezo ya damu na kwa ajili ya neno ya ushuhuda henu.
grande foule.
Hii nkunji munene ilipata neema ya kuona utukufu ya Mungu. Na hapa mu verset 6 banaendelesha na kusema,
Apocalypse 19,
Apocalypse 19 verset 6,
ils entendu un bruit semblable au cri d'une foule.
Milishikia sauti ya kufanana na makelele ya bantu ba mingi sana, ilifanana na makelele ya mai ya mingi sana na makelele ya matoneri ya mingi sana. Balianza kusema aleluya, Bwana Mungu wetu wa uwezo yote anaingia mutawalo yake.
Que ceci
Tunayua kusema hii banesha balisema ni njuu ya ile utawalo ya ile miaka mili mbele itakuwa ni karamu ya mwana kondo.
en vue du royaume
Kisha karamu ya mwana kondo kumalizika, tutarudia hapa pa dunia na mfalme wa bafalme na Bwana wa babwana, njuu ya kwa kutawala naye ile miaka 1000 hapa pa dunia.
sur terre. Ainsi, dès le repas de noces,
Na kuanzia kule kwa karamu ya harusi déjà balitangulia kusema na kutangaza
proclamer le Seigneur notre Dieu
Bwana Mungu wetu wa uwezo yote anabeba uwezo yake na anaanza utawala.
Le verset 7, la fin du verset 7.
Sasa ku verset 6, ku verset 7, tufurahi na tusangale, tumupe utukufu, kwa maana karamu ya harusi inafika na bibi yake harusi anaisha kujitayarisha. Wakati ya kunyakuliwa kwetu, ushindi ya Mungu wetu na kanisa yake inamalizika. Ni kusema kazi yote ya Mungu wetu pale inamalizika. Wakati ya karamu Ya harusi ya mwana kondoo.
Du festin des
Wakati mwile karamu bale bote bali muamini Yesu Kristo batengiamo, bale bote bali muonja, bali chika kutayarishwa sawa bibi yake harusi hapa pa dunia. Tukurekonesan kwa Bwana wetu vile anetusaidia kwa neema yake mwi wakati.
Cette période. Plus loin, il est écrit, car a été
Mbali kabisa tena manasema, kwa maana haki yako ilionekana kwetu she, haki yake inaisha kuonekana.
pour nous. Est déjà manifeste. Notre Dieu juste
Mungu wetu ni wa haki mu matendo yake yote, ma mipango yake yote, manja yake yote, maagizo yake yote, mipango yake yote na neno lake yote iku sawa, ni ya haki na iku sawa kwa wote ule anapenda kuinama, kuichika, na ule wote anapenda kushuka mbele za uso wa Mungu wetu.
décision, décret
Leo tunapenda shebote mwile shiku tukuyepo
glorieux matin quand Jésus viendra.
ile asubuhi ya utukufu wakati Bwana tarudi. Na kama tunapenda kuishi ile asubuhi ya utukufu
En arrière.
na tushichelewe, njia ya Mungu ikunanzia hapo mbele hapa mukanisa.
Le chemin de Dieu commence déjà
Wakati Mungu akunetusumbulisha ekunakuwa kupatana na she kwa neno lake, bachunga nkondolo abakuseme ah Bwana, wakati tutaingiaka mutukufu yako njo pale tutakupikaka asante, njo pale tutakuimbiaka, njo pale tutakushukuru pale kama uneturuhusu sasa. Lakini bo pale baliona inatimizwa ile yote ile balibonesha, ile yote bamalaika balibonesha kwabo ilienea roho ya Mungu ili bashike ili babamba, na kile kibaki cha kufanya ni kwanza tu kumsifu, kumshukuru Bwana.
Pour ceux qui ne savent peut-être pas encore
Kwa bali abayue pengine juu ya nini Bwana
est ainsi, ainsi loué.
bantu beko na musifu, juu ya nini beko na mwimbia, juu ya nini paifwashi tunakalaka tuko na mwimbia, tuko na mshukuru Mungu ni mitobolo leo, juu ya nini tunafanyaka vile? Hapa peku bantu bali balipokea neema ya Mungu, peku bantu hapa balishikiaka sauti, banaona neno la unabii. Hii neno Mungu alilakaka kwa profeti inatimiza mwi wakati, paka vile Mungu alilakaka, paka vile Mungu alitangulika kuisema kwa neema yake tangia mwanzo kupitia banabii yake bote na bamitume na kupitia kinywa cha bamalaika.
Et est-ce ainsi ou non?
Eske jo vila wapana?
Qui veut encore s'étonner?
Ni nani anatafuta tena abaki paka wa kushangaa? Hakuna mtu, hakuna mtu hata mmoja.
Dieu se révèle à chacun de nous.
Sema, Bwana Mungu ekunejifunula kwa kila mtu wemu, kwa kila mtu hapa. Na mimi nawezi kusema wakati bantu balianza kupatana, ikuye bachunga kondolo, ikuye Zakaria, ikuye Anne, ikuye Marie, ikuye Elizabeth, bote balikuwa na ushuhuda moya, asema Bwana anatufanisha bintu bikubwa, tunashikia, tunaona, tunaonja na ndani yabo mulianza mumaro yabo mulianza kutoka ni paka mashukuru, njo ile kunatoka na maro yetu, na kama anaweza anashi kututembelele na
Vraiment expérimenté
ni tunasema nani bya kweli alionja Mungu juu maro yetu itapika nguvu sana. Juu ya nini itapika nguvu? Ni njuu bya kweli tulimuonja.
qui ne tient pas la route.
Hapana mawazo ile haina nafuashi, haina na mshimamo, haina tu kusemakanya paka hivi kule bado kidogo kutapita, lakini ile Mungu yeye anafanyaka ni ya milele, ni ya lote. Njo paka vile tulisoma mu Ecclesiastes sema, inabakia kweli milele yote. Ecclesiastes 3 verset 14 sema, bantu mkuya kwa kwanza kwa Kristo balishiriki kuile Mungu alianza kufanya mwile wakati balikuwa na mimbo ile balianza kumwimbia na balikuwa na mimbo muyabo maroho na payabo kinwa.
Réalisé en ce
Njo paka vile mwi wakati na she tunavuna, tunavumbula, tunaona ile Mungu kunatimiza hapa sa kufuatana na neno lake. Pale tunavumbula sema ni nini naweza kutushindisha. Hata pale Bwana wetu Yesu aliingia ku Yerusalemu na ile nkonji yote mara moja ilianza kuimba Hosana kwa ule kuna kui mujina la Bwana.
Cela était incompréhensible.
Ile bengine abakuishielewe, abakuishiki.
Le maître devait ordonner que les
Sasa mwalimu ye aliweza kuonyesha se batoto banyamashi, Balianza kutafuta sema batoto banyamashi.
Et des nourrissons préparé
Ile Samson balikuwa shakonjika sema tokea kinwa ya batoto na bale beko na nyonya batanimbiaka batenisifu.
ce jour,
Na wakati balianza kusifu ilikuwa ni nini?
parole de Dieu ici et ils avaient part à ce que le Seigneur alors là où le Seigneur allait, là où il s'est allé, depuis sa naissance jusqu'à sa montée au ciel, depuis sa montée au ciel jusqu'à son retour, il y a des hommes sur terre qui ont reçu la grâce de Dieu et qui ont part
Bantu baliona sauti ya Mungu iko natimizwa na balianza kushiriki kuile Mungu alianza kufanyaka mwile wakati. Na pale Bwana alianza kwenda tokea kuzalika kwake na kupanda kwake mumbingu, na tangia pale alipanda kumbingu na vile atarudia, kuku bantu hapa pa dunia bale balipokea neema ya Mungu na bale kuna shiriki kuile Mungu kunafanya hapa pa dunia kufuatana na neno lake, kufuatana na neno lake.
ici selon sa parole. Bénis et saints sont tous ceux qui
Babarikiwe na takatifu bale bote banaalikwa kukaramu ya harusi ya mwana kondoo, na bale batapatikana banastahili kwa na Bwana mutukufu
seront trouvés dignes dans ce jour.
mwile shiku.
Que la parole de Dieu, bénie en nous tous,
Hii neno la Mungu ibarikiwe ndani yetu shebote,
puisse-t-elle nous faire comprendre à nouveau qu'une louange, une adoration
itufundishe sema sifa, mimbo, kumwimbia, kumwabudu itoke maro yetu, wakati neno
parole est devenue vivante en nous et que nous l'avons vu s'accomplir nos yeux,
ikunaishi ndani yetu na tunaiona inatimizwa na macho yetu. Na mina wazia shebote tunaweza kusema hapa, Mungu alitufanya neema ya kushikia neno lake la malako.
que nous pouvons tous dire, Dieu nous ça. Nous sommes venus au lieu parole est
Tulikuya pafwashi pale sauti yake ya bei takatifu beko naitangaza, na tukuna kiri kusema abaya atuonesha kipande, abaya fika hata pa kipande ya bile Mungu anatayarishia bale anapenda, na ile balituonesha ni ya bya kweli.
nous confessons. Ne nous a pas dit la préparé pour ceux nous avons vu, entendu, Dieu et
Tunashikia, tunaona na tunashuhudia sema Mungu wetu ni mzima na eko nafanya, eko natimiza mwi wakati yetu malako ya muneno lake katikati ya taifa yake kwa neema yake.
nous sommes bénis tout être avec nous tous.
Abariki mambo yote linakuwa na shebote.
Amen.
Amina.
Nous te rendons grâce. Nous louons ton nom glorieux.
Tunakusifu, tunasifu jina lako juu mioyo yetu inaguswa, binwa yetu inasifu, kwa maana inayala na sifa na utukufu.
Tous nos cœurs sont émus, notre bouche exulte, car elle déborde de louanges et de gloire. Tu as fait des choses merveilleuses.
Unafanya bintu bikubwa, unatutembelelea kwa buluma yako, unatusumbulisha.
Tu nous as visités avec miséricorde. Tu nous as parlé. Saint est ton nom.
Jina lako ni takatifu, neno lako ni takatifu, na tendo yako yote ni takatifu katikati ya taifa yako yote hapa pa dunia.
Saint est toute ton action au milieu de tout peuple ici-bas. Au milieu des ténèbres,
Katikati ya giza, mwangaza ya nguvu inaonekana, mwangaza ya utukufu ya Mungu.
la lumière de la gloire sur la face de Jésus-Christ.
Pa uso wa Yesu Kristo tunakusifu na kupikia asante, tunakutukuza.
Te louons et nous te remercions. Nous te glorifions. Alléluia.
Haleluya!
Grandes et merveilleuses sont tes œuvres, Seigneur, Dieu
Matendo yako ni mkubwa na kushangaisha, Bwana Mungu wa uwezo yote, mfalme wa mataifa.
des nations. Alléluia.
Haleluya!
Très haut, au-dessus des cieux,
We wa juu sana kupita mbingu,
tu t'abaisses jusqu'à
ulijishusha na hapa pa dunia.
gloire Seigneur Jésus, et toi seul.
Utukufu kwako Bwana Yesu, we mmoya.
Alléluia. Tu es et glorieux.
Haleluya! Ukuwa kushangaisha na wa utukufu, mfalme wa bafalme.
Roi des rois, des rois, reçois notre adoration, que ta gloire augmentée sur la terre, qu'elle soit au Dieu, louange et honneur
Pokea sifa yetu na ibada yetu, utukufu yako izambalale dunia yote. O Mungu, sifa, mimbo na heshima kwako, we simba wa kabila ya Yuda,
de la de Juda, l'étoile brillante matin,
nyota ya kwanga ya asubuhi, kondoo wa Mungu.
l'agneau de Dieu. Merci, louange et honneur, maintenant et éternellement.
Haleluya! Aksanti, sifa na heshima hapa sasa na milele yote.
Amen.
Amen.